Majina yangu ni Mwalimu Edward Chezari, ni mwalimu katika chuo cha TIRTEC. Lengo ni kwamba tuendelee kuzalisha wataalamu katika namna ya usafirishaji kwa njia ya reli kwa kuzingatia usalama na ufanisi. Karibu sana, naendelea kubaki na sisi.
Kwa majina naitwa Grace Dickson Nyongo, group namba 10. Swali letu linasema tumeambiwa tu design lori tanki ambayo lilikuwa lina approach kwenye overpass. Kama mnavyoona, hii ndio lori yetu tenki likiwa limebeba petroli. Hii ndo barabara, alafu hii ya chini ndo reli. Nimkaribishe mwingine mkubwa.
Kwa jina naitwa Ali Ramadhani Mohamed, nipo hapa mbele kwa ajili ya kuelezea kwa ufupi kuhusiana na hii station iliyokuwa hapa Mbeya overpass, jinsi gani inavyokuwa operated. Kiuhalisia tukisema overpass, japo kwa jina lingine wengine waga wanaita kwa jina la flyover. Mfano kwenye barabara kama ukifika pale Ubungo kuna barabara ambazo zitakuwa interchange ya chini na juu, ila kwa hapa kwenye hii design yetu tuliokuwa tumedesign, chini kuna reli ambapo inaruhusu treni ipite, juu kuna barabara. Hapa barabara kuna barabara ambayo inaruhusu magari, gari moja kwenda hivi kwa upande wa kushoto na ingine ya tunasema kwa hapa tuna gari yetu moja hii ya petroleum lorry ambayo itakuwa itatokea huku upande wa huku kuelekea huku, na nyingine pia itakuwa inatokea huku kuelekea huku. Faida mojawapo ya kuwa na overpass hii inasaidia katika kuepusha ajali, katika kupunguza sasa pindi mfano kwenye level crossing, maana katika makutanio yake ya level crossing, maana katika hiyo overpass hatuna level crossing. Kwa maana hiyo, na kila overpass yote inayokuwa inatengenezwa lazima kuwe na hizi kingo za pembeni. Maana overpass ni daraja, kwa lazima izingatiwe hii kingo kiasi kwamba hata kama ikitokea gari imefeli kwa bahati mbaya haitaweza kushuka chini moja kwa moja, zaidi itakuwa inabamiza hapa, then itabaki hapa hapa juu. Na pia inakuwa inasaidia katika kupunguza delay, maana katika situation ya level crossing mara nyingi panakuwa na delay, au utakuta wakati treni inapita huku magari yanakuwa hayaruhusiwi kupita hadi treni ipite, then magari yanakuwa yanaruhusiwa kupita. Lakini katika situation ya overpass gari itaendelea kuoperate na pia treni itaendelea kupita bila tatizo lolote. Ningependa kumkaribisha mwenzangu aweze kuendelea.
Kwa majina naitwa Alphonse Kimaro. Faida nyingine ya overpass inapunguza jam, inapunguza msongamano wa magari, sana sana ni wa magari. Kwa hiyo kupitia hiyo overpass kila vehicle ambayo ipo, kwa mfano kama treni, itasaidia kuokoa muda, treni inapita kwa wakati wake na magari yatakuwa yanaendelea kwa wakati wake.
Kwa majina naitwa Pius Mabona. Niko hapa kusummarize kazi yetu walioelezea wenzangu. Hii hapa ni overpass ambayo overpass juu inapita magari, chini inapita reli. Na hii kama unavyoona gari yetu ambayo hii gari inapita upande wa kushoto na gari upande wa kulia kuna gari zingine zinapita huku. Overpass yetu hii inasaidia kupunguza msongamano. Pia hii overpass inapunguza ku reduce accident. Kwa kama mnavyoona, hii ndio gari yetu ambayo hii gari yetu imecontain petroleum dangers ambayo inakatisha hapo kati ya overpass yetu kama unavyoona. Asanteni.
Nzuri la overpass ambapo model yenu inaeleza vizuri. Wakati mwingine sisi kama walimu tunatumia njia hizi kuwafundisha vijana waweze kuwa mahiri, kwa sababu NACTVET inataka watu wafundishwe kutumia mbinu za kutenda, za kufanya. Kwa hiyo namna hii naamini kwamba hamtaweza kusahau maana ya overpass katika maisha yenu. Mmefahamu road over rail means overpass. Na wengine pia walifanya Rail over road ikawa ni underpass. Kwa hiyo hata labda kama kwenye mitihani mwingine labda kuna zile matching item column A na column B, ukisikia labda road over rail alafu rail over road, huku kuna machaguo labda yako underpass, overpass au nini, mtu anajua kwamba road over rail ni overpass na road under rail au rail over road ni underpass. Kwa hiyo this is all about this task. Kwa kweli kwa vizuri imebeba mzigo ambao ni hatari, dangerous na inapita katika njia yake. Ingawa nilikuwa naangalia size ya barabara na hii gari, yani kama barabara nimeweka kidogo finyu, maana hii alama ya katikati lazima igawanye huku na huku. Sasa tayari imeshavuka hii nusu yake. Kwa hiyo ina maana vipimo vya gari na modo yenu ya barabara haikuzingatia size. Hapa ikipita gari lingine kama hili lazima itapanguana. So umeona ilivyokaa. Kwa lazima mwe kidogo mna think beyond kwamba ratio ikoje ya size ya gari na barabara, angalau kwamba kweli yani watu waone kwamba ni kweli kuna uwiano wa dimension. Otherwise kazi ni nzuri. Na sasa tupige nayo picha hii kazi kwa kumbukumbu zaidi.
Ni kushukuru sana mpendwa mtazamaji wa chaneli hii ya Ongeza Maarifa. Ni matumaini yangu kuwa umefurahishwa na mafundisho ambayo umemaliza kuiangalia hivi punde. Na kama ndio tu unaanza kutembelea chaneli hii siku ya leo, tafadhali angalia pia vipindi vilivyopita na usisahau kusubscribe chaneli hii, kwani utapata updates kila wakati kwa kinachoendelea. Tafadhali baki nasi, Ongeza Maarifa. Asante.